Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Karibu leo tuzungumze kuhusu soka, na imekuwa wazi kuwa soka, yaani mpira wa miguu umekuwa na nafasi kubwa sana katika maisha ya watu hapa duniani, na hivi sasa tunaona kwamba soka la wanawake pia linachukua hatamu. Na katika darubini ya leo tunataka tuzungumzie soka la wanawake katika AFCON ya mwaka 2022 tukihusisha na kundi A ambalo pia litahusika na timu kama Morocco, Burkina Faso, Senegali pamoja na Uganda. Michuano ya 12 ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake itaanza nchini Morocco tarehe 2 Julai ambayo ni leo, na mechi nne za Afrika za kufuzu kwa kombe la dunia la wanawake mwaka ujao zitaamuliwa katika michuano hiyo ambayo itafikia kilele kwa fainali ya Jumamosi ya tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Kundi A linajumuisha wenyeji Morocco, Senegal, Uganda na washiriki wa kwanza Burkina Faso, ambapo Jumamosi ya Julai 2 kutakuwa na mchezo kati ya Morocco na Burkina Faso pale Rabat. Lakini pia Jumapili ya tarehe 3 Julai kutakuwa na mechi kati ya Senegal na Uganda pale Rabat pia. Jumanne Julai 5 kutakuwa na Burkina Faso dhidi ya Senegal, Uganda dhidi ya Morocco pia Rabat. Lakini Ijumaa Julai 8 kutakuwa na Morocco dhidi ya Senegal Rabat, lakini kutakuwa na Burkina Faso dhidi ya Uganda pale Casablanca. Tuanze kuwazungumzia Morocco ambao wameshiriki mara tatu na nafasi bora awamu ya makundi mwaka 1998 na mwaka 2000, kocha akiwa Reynald Pedros, lakini nahodha akiwa Ghislaine Chebbak. Jedwali la FIFA wako nafasi ya 77, jina la utani wanaitwa Atlas Lioness. Wanarejea kwenye kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON baada ya kukosekana kwa miaka 22 na ikitarajia kufuzu kwa kombe la dunia la wanawake. Morocco wanafaa kushukuru hadhi yao kuwa mwenyeji wa kufuzu kwao moja kwa moja. Waafrika hao wa kaskazini walionekana kwenye fainali ya kwanza mwaka 1998 walipokuwa na matokeo yao bora wakijikusanyia pointi 4 na ushindi wao pekee hadi sasa, ushindi wa 4-1 dhidi ya Misri, lakini walikosa hatua ya mtoano kwa tofauti ya mabao kabla ya kufeli baada ya safari yao ya pili ya fainali mwaka 2000. Mnamo mwaka 2020 programu ya miaka 4 ya maendeleo ya soka ya wanawake ilianzishwa ambayo ilisaidia AS FAR ambao wanachangia zaidi ya nusu ya kikosi kuwa mabingwa wa ukanda kabla ya kushinda shaba katika ligi ya mabingwa ya Afrika ya wanawake mwaka jana. Kikosi hicho pia kimetiwa nguvu na ujio wa 2020 wa kocha Mfaransa Reynald Pedros, mshindi mara mbili wa ligi ya mabingwa Ulaya ya wanawake akiwa na Lyon ambaye aliingia uwanjani akifurahia mfululizo wa mechi 12 bila kufungwa dhidi ya timu za Afrika. Mabingwa wa Afrika Kaskazini wa 2020 wamecheza michezo mingi katika mwaka uliopita, wakishangaza Cameroon mnamo Septemba kwenye kombe la Aisha Buhari la 2021 ambapo pia walishinda Ghana na Mali kati ya zingine. Wana safu ya vipaji vya kuvutia wakiwemo wasanii wawili wa AS FAR, Sanaa Mssoudy na Ghizlane Chebbak, binti wa mchezaji wa zamani wa kimataifa wa wanaume Larbi Chebbak, na kiungo wa Dijon Salma Amani ambaye anajivunia uzoefu wa miaka 18 barani Ulaya. Tuende Burkina Faso. Burkina Faso kushiriki mara ya kwanza, hawana matokeo bora sana, lakini wako na kocha Pascal Sawadogo, nahodha Charlotte Milogo na jedwali la FIFA wako nafasi ya 138. Jina la utani ni The Stallions. Burkina Faso Ndiyo iliyoorodheshwa bora zaidi kati ya mataifa manne yanayocheza kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya AFCON, WAFCON kumradhi, mwaka huu na kuwasili na kikosi bora, kikosi ambacho wachezaji wote isipokuwa wawili wao wako katika hadhi ya nyumbani. Sio timu ya kwanza inayokuja akilini mwa mtu anapofikiria mataifa yenye nguvu zaidi ya kandanda barani Afrika. Stallions wakisaidiwa na watu wenye majina makubwa wakikosekana. Hata hivyo, ni miongoni mwa timu 8 bora za fainali kwa mujibu wa viwango vya FIFA. Kufuatia kunyakua kwake mamlaka mnamo Novemba, mkufunzi Pascal Sawadogo, mwanzilishi na mshikaji wa washindi wa vikombe vingi Ansels, atategemea nahodha Charlotte Milago, mshambuliaji nyota Juliet Nana mwenye miaka 21 na Limata Nikiema anaishi Morocco kuleta mtafaruku, akiwa ameng'ara akiwa na Neman Grodno ya Belarus baada ya kufunga mabao 22 katika mechi 25 za ligi. Nana atakuwa mmoja wa kuangaliwa katika kikosi kilichoitoa Benin aggregate 5-2 kabla ya kuifunga Guinea Bissau 7-0 aggregate na kutinga fainali. Twende Senegal, kushiriki kwao ni mara mbili. Senegal wana matokeo awamu ya makundi 2012. Mame Moussa Cisse ndiyo kocha wake sasa, nahodha atakuwa Safiatou Sagna. Lakini jedwali la FIFA wako nafasi ya 89. Jina la utani ni Teranga Lioness. Baada ya miaka 10 bila kushiriki, Senegal wamerejea kwenye hatua ya bara na wanatazamia kuimarika katika mchezo wao pekee wa awali mwaka 2012 walipokosa bao lolote na kufungwa 7. Baada ya kuifunga Liberia katika raundi ya kwanza ya mchujo, Teranga Lioness hawakuisumbua. Naam, baada ya kuifunga Liberia katika raundi ya kwanza ya mchujo, Teranga Lioness hawakuisumbua wengine ila Mali ambao walikuwa wamefika nusu fainali ya WAFCON mwaka 2018 na kujihakikishia kucheza kwa mara ya pili. Kufuzu kupitia mikwaju ya penati kulizawadia uwekezaji wa Senegal katika mchezo wa wanawake, huku taifa hilo pia hivi majuzi lilifika hatua ya mwisho ya mchujo wa kuwania kufuzu kwa kombe la dunia la wanawake wa umri chini ya miaka 20. Baada ya kuchukua wadhifa huo mwanzoni mwa 2020, Mame Moussa Cisse aliyefanya vyema wakati huu baada ya kushindwa kwa jaribio la kufuzu 2016 atawategemea Safiatou Sagna wa Ufaransa, mchezaji wa Marseille Awa Diakite na Guena Ndiaye. Soka la ndani la wanawake wa Senegal limekuwa likikua hivi karibuni, huku washindi mara mbili wa msimu uliopita US Parcelles Assainies USPA wakitoa wanne wa kikosi hicho, wakiwemo mshambuliaji Hapsatou Malado Diallo ambaye ana umri wa miaka 16 pekee. Uganda mara mbili wameshiriki, lakini matokeo bora sana awamu ya makundi 2000 wakiwa na kocha wao George Lutalo na Captain Ruth Aturo. Wako nafasi ya 156 FIFA. Jina la utani ni Crested Cranes. Taifa hilo la Afrika Mashariki linaweza kuwa timu ya pili katika nafasi ya chini katika mashindano hayo. Lakini walifika Morocco baada ya kutua Ethiopia kabla ya kuzawadiwa tikiti ya kurejea kutokana na kujiondoa kwa Kenya katika mechi ambayo itakuwa ya pili kwa WAFCON lakini ya kwanza baada ya miaka 22. Crested Cranes itaongozwa na kocha mzoefu George Lutalo. Alichukua kama meneja Septemba mwaka jana na kuwashinda wa Ethiopia kwa mikwaju ya penati, matokeo mazuri hatimaye kuwapeleka WAFCON, na moja ambayo yalikuja wiki kadhaa baada ya kushindwa mapema baada ya kualikwa kwenye kombe la wanawake la COSAFA 2021. Lutalo ambaye anacheza klabu ya Onduparaka ya ligi ya humu nchini amedhihirisha ustadi wake na kiwango chake kinazidi kuimarika baada ya kushinda kombe la CECAFA wiki chache zilizopita na kuwalaza washindi wenzake wa AFCON Burundi 3-1 katika fainali iliyochezwa tarehe 11 Juni.
Wachezaji wanaoishi ng'ambo kama vile kipa anayeishi Finland Ruth Aturo.